Mechi ya watani wa jadi. Wachezaji wetu hali kadhalika wamepoteza ujasiri mbele ya mechi ya watani wa jadi.
Samahani, medali kombe
Weka
Walau medali.
kombe limeenda nani?
weka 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 weka, ehe, weka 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 hapo, weka hapo.
Isome isome isome.
Medali zako unahesabu lakini
Muungano Cup la pili hili, hii muungano ya pili eh.
eh? Muungano ya pili,
Nyie ndo wale wachawi msiotaka kuamini kama mimi nina makombe mengine ndani mm.
kafu ya tatu.
Kwa hiyo ushindi huu una maana kubwa sana ambapo sasa mashabiki wetu wana uwezo wa kujiamini tunapoelekea kwenye dabi aina yote. Lakini kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba tumevunja uteja. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo mabaya, lakini sasa tuna uwezo wa kupata matokeo mazuri. Na mimi niseme msimu huu sisi tuna timu bora sana. Ukiangalia mechi iliyopita ya dabi ambayo tulishinda goli 1-0, line one akakataa goli letu kwa makusudi. Hii ni mechi ya pili mfululizo Simba tunashinda dhidi ya Yanga goli 1-0. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tu, wasiendelee kuishi kwa kukariri tena. Sisi tunayo timu bora msimu huu. Wanapokuja kucheza na sisi waje kwa kutuheshimu, kwa sababu Simba hii sio Simba ya mwaka jana wala mwaka juzi. Hii ni Simba mpya ambayo tuna ubora wa hali ya juu. Tumewafunga mechi mbili mtawalia, mechi ya ligi kuu ya NBC round ya kwanza tumewafunga hapa, mechi hii tumewafunga tena hapa hapa uwanja wa Amani. Maana yake ni kwamba Simba tunayo timu bora ya kushindana, tunayo timu bora ya kubishana, tunayo timu bora sana msimu huu.
Morali imeamka kuelekea Meja Jenerali Isamuhyo Karume.
Ya morali imeamka. Ushindi huu ulikuwa ni catalyst ya kutuongezea confidence kuelekea mechi yetu ya tarehe 3. Tungepoteza hii leo, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuparaganyika sisi kama Simba kwa sababu wenzetu wangeendelea kujumlisha na sisi mashabiki wetu wangeendelea kuinama kwenye chungu cha maji. Kwa hiyo ushindi huu umewarejeshea mashabiki wetu imani na matumaini ya kwamba tunao uwezo wa kupambana. Na mimi nilisema kama waamuzi wanasimamia haki, hakuna timu ya kutufunga hapa Tanzania. Na leo mmeona yule mwamuzi kutoka Kenya. Mimi ninawaambia angekuwa mwamuzi wa Kitanzania, penati ya dakika 128 asingetoa.
Angemeza filimbi.
Mimi ninawahakikishia kwa hulka za waamuzi wetu ambao wana filosofia zao ya kubalance, very good boy, ya kubalance ya kwamba dakika ya mwishoni hawezi kutoa penati ama sijui huwezi sijui kutoa kadi nyekundu. Angekuwa mwamuzi wa kibongo ile penati pale asingetoa. Nina uhakika kwa 100% angefanya hivi, nawaambia,
Bwana anafanyaje? Hebu rudia hiyo.
angekuwa ni mwamuzi wa kibongo.
Anaipiga kama taiko,
Ndio pale Chama kashakwatuliwa dakika ya 129
Eh.
anaondoka.
sijui mmenielewa eh? Waamuzi wetu hao. Lakini huyu baba kutoka Kenya ameonyesha ujasiri wa hali ya juu sana. Yule bwana akamkatua, wala akuzungumza maneno mengi, akafunika hapo, sijui umeelewa, wala hakutaka maneno mengi.
Point to the spot.
Lakini waamuzi wengine I'm very much sure ile lazima wange tena bwana anatoa macho kweli kweli hapo, anapangusa namna hii kwamba afu anakunyanyua namna hii kwamba nyanyuka nyanyuka tuondoke hapo, mambo ya kubalance. Lakini baba yule amesimamia kweli kweli, japo kuna mapungufu ya hapa na pale. Kwa mfano kama yule kuna yule Mtanzania wa kuchovya alikuwa anakula kadi za kutosha tu hapo, lakini ndio hivyo kamlealea, dakika 90 zimemalizika, mnyama ameibuka na ushindi. Kusema kweli tunamshukuru sana Muumba mbingu na ardhi.
Mashabiki pale nje wengi wanasema kwamba
Leo umehitaji dakika 120 kupata goli moja. Mchezo unaofuata dakika 90 pekee na.
Dabi bana, mnaweza mkahitaji hata dakika 200 kupata goli moja. Na wenyewe sio kama wana timu nyepesi, wana katimu kazuri kidogo kwa kuweza kushindana shindana. Ndio maana umeona, sababu ukiangalia mechi iliyopita ambayo tumewafunga goli moja, tuliwafunga usiku hivyo hivyo, na mechi hii tumekuja kupata ushindi usiku hivyo hivyo. Sisi kwetu hiyo sio tatizo, kwa sababu tunachoangalia ni ubora wa timu yetu, namna ambavyo inazidi kuimarika na kuongezeka kila siku.
Na siku ngapi tu hapa kabla ya mechi ya tarehe 3, wao wengi kule nje wanazungumza kwamba Leo mimi sioni tabu kufunga na Simba hapa Amani, kwa sababu nitaenda kulipiza kisasi. Nitafurahi zaidi nikimfunga Simba pale Meja Jenerali Isamuhyo. Kuna siku chache kuelekea hiyo mechi. Hapa katikati masimango yataendelea ama kwa sababu mnajiamini mtaacha mpaka
Hatuna muda mwingi sana wa kushangilia. Tutakuja kucombine mechi zote mbili ndio tufanye sherehe ya pamoja, lakini hii haitupi muda wa kutamba sana kwa sababu ya ratiba iko tenge kweli kweli. Tumeshinda hii leo, tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sasa tunaanza kujiandaa kuelekea mechi inayofuata ya tarehe 3 ambayo nao ni muhimu zaidi. Ni muhimu kwa sababu hiyo inakwenda kupunguza gap la point baina ya sisi na wao. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kuiwekea uzito mkubwa. Tukifanikiwa kushinda na hiyo, tutakombaini sasa sherehe zote na tutakwenda kufanya sherehe kubwa, lakini ushindi wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson John Oruma.
Kwa nini? Bwana, kama ungekuwa una nafasi ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani?
Zamani hiyo swala la naomba tujibie kwanza hiyo.
Yaani hapo kwa Oruma.
Kwa nini ya Huruma?
Yeah. Wilson Oruma tumempa tu zawadi ya ushindi hii. Kijana mpambanaji, msema kweli, watu si zinafanya kazi hizo. Kijana mpambanaji,
Sisi tupo, ngoja niwashe na hii kaka.
msema kweli, kijana shupavu, na aliyosema yanaonekana hapa kiwanjani, sijui mnaelewa eh? Kwa hiyo ushindi huu wa leo ni mahsusi kabisa kwa Wilson Oruma. Tunamwambia tu sisi tuko nyuma yake bega kwa bega, sisi ndio akina Mtikila, alipo tupo mpaka pumzi ya mwisho.
Yaani mmeudedicate kwake yeye.
Tumempa ushindi huu John Oruma.
Okay.
Ulikuwa na nafasi sasa ya kuchagua man of the match leo ungemchagua nani kutoka timu yetu?
Napenda nongwa sana.
Nisiwadanganye, siwezi kwa sababu mechi ya leo nimeiangalia kwa pressure kubwa kweli kweli, sija enjoy hata kidogo. Yaani mimi nilikuwa naangalia mechi, mpira ukienda huku ukienda huku, sija enjoy kwa kweli. Siwezi kukwambia nani anastahili kuwa man of the match. Leo nilivurugwa, lakini ninao furaha kubwa kwa sababu sisi ndio timu bora ya mashindano, tumebeba kila kitu. Golikipa ametoka Simba Sports Club Abel Hussein, golikipa bora, mfungaji bora Selemani Mwalimu, beki bora hivi ni beki bora, mchezaji bora Rushine
MVP. Lakini pia mchezaji bora wa mechi.
wa mashindano Rushine The Rock. Kingine kitu gani?
Wao wamepata fair play.
Safia Place kila mtu anapata kaka. Mchezaji chipukizi Mbegu amepewa, msemaji bora wa mashindano mimi hapa nimepewa. Kwa hiyo.